Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Katibu Mkuu na meza kuu yote, naomba kuchukua nafasi hii kipekee kipekee sana kumkaribisha katibu wetu mkuu taifa aweze kufika hapa na kutoa salamu na hatimaye kutuletea mwenyekiti wetu taifa tupa salamu zake. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, makofi kwake tafadhali. Ongeza makofi, ongeza makofi. Namuona katibu wetu mkuu kule Arusha, nchi nzima inamtambua, kazi zake ni mtambuka, anafanya kazi inayong'aa. Ng'ara katibu, ng'ara katibu mkuu. Sijasikia bado. Ng'ara katibu mkuu, ng'ara katibu mkuu. Mheshimiwa, karibu sana.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu Taifa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, ndugu yangu Sheikh Dr. Musa Salum Naqshbandi, mratibu wetu Taifa Bi Fatuma, mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, wakurugenzi wote wa idara za Jumuiya ya Maridhiano tuliopo pamoja hapa, lakini kaka yangu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Kalata, makamu, sina uhakika kama nimemuona makamu, lakini rafiki yangu katibu wetu wa mkoa Shehe Masenga, yeye huwa nikimtizama ninamuona kama mchungaji. Lakini viongozi wote ambao tumekuwepo pamoja na hata wale ambao tutaweza kuwataja, lakini nataka nikuhakikishie mioyo yetu kama viongozi wa taifa inamthamini kila mmoja wenu kwa nafasi yake. Kumtaja kila mmoja ni vigumu, lakini tunathamini michango yenu, hata ile yenyewe tu kukubali kuja katika mikutano kama hii. Nataka nikwambie tunathamini hiyo, na inaonyesha jinsi gani ambavyo wewe ni mdau wa lengo
Ambao ni wenyeviti wa wilaya
kuu la Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Moja ya malengo makuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni kuona kwamba Wakristo, Waislamu, mila na desturi tunakaa pamoja kama hivi tulivyokaa. Hilo ni moja la lengo letu. Ndugu zangu, siku za nyuma sana haikuwa rahisi Muislamu na Mkristo kukaa pamoja tena kwa moyo wa kweli. Tulikuwa tunaweza tukakaa pamoja, lakini kila mmoja akiwa na mashaka na mwenzake. Huyu anamtungia mwenzake mawazo mengi mbalimbali na huyu anamtungia mwingine mawazo mengi mbalimbali. Lakini kupitia chombo hiki, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Mkristo anaweza kumwelewa Muislamu kwa kumwelewa ukweli ukweli, na Muislamu anaweza akamwelewa Mkristo kwa kumwelewa kweli kweli. Tuna mambo ambayo tunagundua kwamba tunaweza tukafanya pamoja. Muislamu na Mkristo tunaweza tukachangia damu kwa wagonjwa walioko hospitalini. Ndugu zangu, hiyo hatuwezi pamoja. Tukichukua damu ya Mkristo tukachukua damu ya Muislamu vikawekwa kwenye chombo kimoja, vitakatana? Havitakatana. Ndugu zangu, kuwasaidia watoto yatima, Mkristo kapeleka unga, Muislamu kapeleka mchele, vitakataa kuiva? Hayo tunaweza tukafanya pamoja. Sisi huwa tunaambiana na mwenyekiti wangu, ikifika saa ya kusali, yeye anatafuta kibla iko wapi, mimi natafuta Jerusalem iko wapi.
Katika mambo ya ibada zetu, huko tunabaki tunatofautiana na tutaendelea kutofautiana. Haitatokea mimi nimwambie Shehe Dr. Musa Salum anisaidie kazi ya kubatiza, haitatokea. Lakini haitatokea Shehe Dr. Musa Salum Nakshibandi aniambie leo bana tunakwenda kusilimisha, haitatokea. Lakini tuna mambo mengi ambayo tunaweza kushirikiana kwa pamoja na kufanya kwa mustakabali wa amani ya nchi yetu. Ndugu zangu viongozi, kwanza kabisa nashukuru kwamba Mungu amenipa nafasi ya kuwepo Dar es Salaam na kushirikiana pamoja na mwenyekiti wetu taifa pamoja na viongozi wengine katika kuwepo katika mkutano huu. Moja ya mambo yangu ya siku ya leo, kwanza kabisa ni kumnyokea mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji Kalata. Naomba nikupongeze sana mwenyekiti. Nikupongeze sana mwenyekiti. Tangu umekuwa mwenyekiti kumekuwepo na mafanikio makubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Ukijua mimi nilikuwepo kabla wewe hujawa mwenyekiti, kwa hiyo ninajua nyuma ya mambo. Lakini ndugu zangu, nikimpongeza mwenyekiti rafiki yangu Mchungaji Kalata, nikaacha kumpongeza shehe wangu hapa, Shehe nani ile jina yetu ile? Ile jina yetu Masenga. Nikiacha kumpongeza katibu wa mkoa Shehe Masenga, nitakuwa sijalenga vizuri, kwa sababu mafanikio yote ndugu zangu, na kwa sababu hii habari itakwenda katika mikoa yetu, kwa wenyeviti wa mikoa na makatibu wa mikoa, mafanikio makubwa ya kukua kwa jumuiya ya maridhiano na kamati za amani zinachangiwa na uelewano mzuri na utendaji mzuri wa pamoja wakati ya mwenyekiti na katibu wake. Sasa Mchungaji Kalata na Shehe Masenga, kazi yenu inakwenda vizuri, kazi yenu inakwenda vizuri. Na ningelipenda kutoa wito kwa viongozi wa mikoa ili walijifunze kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Utendaji wa wenyeviti mikoa na makatibu wangepata nafasi na kontakti za jinsi Mchungaji Kalata, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam, na katibu wake wanavyofanya kazi pamoja. Na siku zote tunaposema mwenyekiti tunamaanisha mwenyekiti na makamu wake. Tunaposema katibu tunamaanisha katibu na msaidizi wake. Naomba niwapongeze sana viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti pamoja na sekretarieti nzima ya mkoa wa Dar es Salaam. Mmekuwa sababu nzuri sana ya afya njema ya JMAT iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo nimesikia mwenyekiti akisema mna semina elekezi. Jambo hili ningelipenda pia mikoa mingine hata wilaya ichukue mfano wa viongozi wa mikoa kuwa na semina elekezi, semina mbalimbali elekezi. Katika semina elekezi ndipo mnapopata nafasi ya kuona faida zinazopatikana ndani ya jumuiya ya maridhiano na amani. Hakuna mtu mwenye akili timamu anayeweza kufanya jambo ambalo haoni faida yake. Sasa kwenye semina elekezi ndipo ambapo mnaweza mkaona faida tunazozipata katika kuwa na umoja wetu au katika kuwa na jumuiya yetu. Kuna faida nyingi ambazo tunazipata kwa sisi kuwa pamoja, lakini pia kuna faida kubwa ambayo serikali inapata. Ndugu zangu, kazi nyingi ambazo tunazifanya tunaisaidia serikali yetu. Pale ambapo serikali ingetulazimisha sisi tuwe pamoja, sisi tunavuka neno kulazimishwa, serikali inakuta sisi tumekaa pamoja, sisi tunazungumza pamoja, sisi tunafikiri jinsi ya kusaidia jamii pamoja, tunafikiri juu ya kufanya mambo pamoja. Kwa hiyo ninaelekeza mikoa mingine ijifunze hili katika mkoa wa Dar es Salaam kuwa na semina elekezi mbalimbali. Katika semina elekezi pia Ndipo tunapopata nafasi ya kila mmoja kujua kusimamia nafasi yake. Dar es Salaam tunaijifunza, mchungaji Kalata anasimamia nafasi yake vizuri, katibu anasimamia nafasi yake vizuri. Sasa katika semina elekezi, hapo ndipo mahala pa kupangiana majukumu na kila mmoja kuweza kuona kwamba nafasi yake ambayo anapaswa kusimama nayo ni gani na ipi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu mkutano wa leo sio wa kwangu na tunaye mgeni wetu rasmi ambaye ndiye mzungumzaji wetu katika mkutano huu, lakini nimelipenda tu niseme machache haya, hasa kupongeza mkoa wa Dar es Salaam, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, na kuwataka viongozi wa mikoa mingine na viongozi wa wilaya kujifunza kutoka katika utendaji wa mkoa wa Dar es Salaam ambao umeleta mafanikio makubwa. Lakini pia nisisahau kumpongeza mchungaji Peter, kazi yako ni nzuri. Tumefika mpaka kule nyumbani kule, unakumbuka nilikuja na mwenyekiti. Kazi yako ni nzuri mchungaji, unanifanya nikiitwa askofu nijisikie vizuri. Endelea mbele. Naomba sasa, nataka nimlete kwenu mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, ambaye kwa kweli naomba niseme hivi, yeye ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi Tanzania kwa sababu ya jambo hili na mkao huu. Ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni mtu mwenye moyo mpana. Mimi nimekuwa karibu na yeye. Kuna watu wengine, sisemi wengi, kuna watu wengine hawamuelewi Sheikh Daktari Musa Salum. Hata wengine sasa na mimi hawanielewi. Lakini nataka niseme hivi, moyo wa Shehe Musa Salum Naqshbandi, moyo wa mwenyekiti wetu taifa, Mungu ameupa neema kuwa moyo mpana. Anathamini dini yake, ni Muislamu damu kabisa bwana. Kimchanja kwenye damu yake ni Muislamu kabisa kabisa kabisa, kama vile mimi nilivyo Mkristo kweli kweli kabisa kabisa. Yaani ukinichanja hivi Ukristo ndio unatiririka hivi. Lakini nataka nikwambie, huyu mzee mwenyekiti, najua Waswahili hampendi sana kuitwa wazee, lakini naomba niseme hivi, huyu mzee kwa tafsiri yetu ya Biblia ni mheshimiwa, mtu wa heshima. Huyu mzee ana moyo unaoweza kubeba Waislamu wenzake, moyo unaoweza kubeba Wakristo, moyo unaoweza kubeba wa mila na desturi, moyo unaoweza kubeba serikali. Naomba nikwambieni, mimi kama mtu wa karibu na yeye, ana kazi ngumu kuliko mnavyofikiri. I tell you truth. Waingereza wanasema I'm telling you truth from the bottom of my heart. Ana kazi nzito nzito. Anabeba Wakristo kwa namna ambayo Waislamu wengine hawamuelewi. Anabeba serikali kwa namna ambayo watu wengine hawaielewi. Anabeba na Uislamu pia kwa namna ambavyo watu wengine hawamuelewi. Lakini naomba niseme hivi, I will tell you the truth. Saa itakuja watu wataelewa. Saa itakuja wale wasiomuelewa sasa watamuelewa, na Mungu atampa maisha marefu ya kuishi ili wale watakapomuelewa wapate nafasi ya kuishi naye muda mrefu, waweze kuungana pamoja na yeye. Mheshimiwa mwenyekiti wangu, rafiki yangu na ndugu yangu Daktari Musa Salum Naqshbandi, mkutano huu wako watu wa dini zote, Waislamu wapo, Wakristo wapo, wanategemea kusikiliza zile hotuba zako, spichi zako zilizonona ambazo wakitoka hapa wana mitaji ya kupeleka kata, wa kupeleka wilaya. Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha kuzungumza na tusimame tumpokee mwenyekiti wetu kwa makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri.